Kwa ugumu huu ambao unauelezea, lakini vile vile mpira ni dakika 90, hujui nini ambacho kinaweza kikatokea.
Kabisa.
Unahisi tunaweza tukamaliza nafasi ya ngapi?
Kiukweli ukijaribu kutazama draw hii wakati inachezeshwa ilikuwa ina poti nne. Ina poti ya kwanza ya wafalme wa bara la Afrika, ina poti ya pili, poti ya tatu, na timu ya taifa ya Tanzania ilikuwa iko poti ya nne. If you ask me, kwenye mtazamo wa mpira, kabla ya kwenda kwenye dakika 90 za kila mechi, naiona timu ya taifa ya Tanzania ikimaliza kwenye nafasi ya nne.
Kimaliza kwenye nafasi.
Wakienda kwenye nafasi ya tatu, kwangu mimi watakuwa wamenipa bonus.
Okay.
Tukiingia kwenye nafasi ya pili na kuqualify kwa hatua inayofuata 16 bora, nitajivunia sana kama Mtanzania kuwaona vijana wetu wametupa kitu ambacho hatukukitarajia. Adela, wakati Morocco wanafika hatua ya nusu fainali ya fainali za kombe la dunia ambazo zilimalizika mwakani, mwaka jana pale Doha, Qatar, kwa kiasi kikubwa sana sidhani kama wa Morocco wenyewe waliamini timu yao inaweza katinga hatua nusu fainali.
Yes.
Siamini kama kulikuwepo Mtanzania na Mwafrika yoyote ambaye aliamini Morocco wanaweza kutinga hatua nusu fainali, lakini Morocco walifika, na sisi kama Waafrika tulijivunia mafanikio makubwa ya Morocco na kuwapongeza kwa performance nzuri sana ambayo waliionyesha. Lakini kwa maana ya kutazama quality ya wachezaji wetu, ubora wa taifa letu, aina ya opponent ambao tulipangwa nao, na naiona kama Taifa Stars ikimaliza hapo hapo kwenye poti ya nne, ikimaliza kwenye nafasi ya nne.
Kwenye
Kwa kama tunaweza tukafuzu na kwenda hatua ya 16 bora, yatakuwa mafanikio makubwa, kwa sababu unajua historia ipo ili ivunjwe, rekodi zipo ili zivunjwe na kuandikishwa rekodi mpya.
Okay.
Timu kama Madagascar hatukuwahi kutarajia kama ni watu ambao wanaweza kavuka group stage wakaenda 16 bora kwenye fainali za mataifa ya Afrika na wakatinga hatua ya robo fainali, lakini wamewahi kufanya hivyo. Kama bahati itakuwa upande wetu, tunaweza tukasogea, lakini kiukweli, kwa maana ya kutazama quality yetu, kwangu mimi naona ni michuano ya kwenda kuenjoy zaidi bila pressure yoyote, na tuache vijana wakafanya kile ambacho Mwenyezi Mungu amewajalia. Lakini kwa quality ya kujiaminisha kabisa kwamba tunakwenda robo finali, tunakwenda nusu finali, bado siioni. Ingawa mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao sometimes una matokeo ya maajabu, una matokeo ya kushangaza, matokeo ambayo mimi na wewe hatukuyapanga na wala hatukuyatarajia. Lakini tusijipe pressure yoyote kwa wachezaji wetu na sisi wenyewe tukiweka matumaini makubwa. Sisi kwa kufuzu kwa mara yetu ya tatu, bado ni mafanikio makubwa sana ambayo tunapaswa tujivunie.
Okay, ni nyota gani wa Tanzania unawaona waking'ara kwenye michuano hii?
Tumekuwa na wachezaji wengi sana ambao ni very promising na hasa kwenye kizazi chetu cha baadaye. Kwa mfano, tunaye Novatus Dismas ambaye amepita kwenye timu zetu zote madaraja yote, amekuwepo kwenye under 17, amekuwepo kwenye under 20 na sasa tunamzungumza kama mchezaji ambaye anacheza kwenye UEFA Champions League. Yuko na Shakhtar Donetsk ya nchini Ukraine. Ni moja kati ya wachezaji ambao to me nadhani hili linaweza ikawa daraja kubwa sana kwake, platform kubwa sana kwake ya kwenda kujiuza. Hapa tunapomuona anacheza Shakhtar Donetsk ya nchini Ukraine, you never know. Baada ya michuano unaweza ukamuona ameenda kwenye moja kati ya timu kubwa tu pale nchini Ujerumani na kwenda kushiriki Bundesliga, who knows. Baada ya michuano linaweza ikawa ni daraja kubwa sana kwake na kwenda kucheza kule nchini Ufaransa, kwa sababu moja kati ya faida kubwa sana za Novatus Dismas ni uwezo wake mkubwa kucheza kwenye nafasi zaidi ya moja kwa ubora ule ule. Mimi nimemfahamu kwa kiasi kikubwa sana akiwa kama kiungo wetu kwenye timu za vijana. Niliwahi kwenda naye Mauritania kwenye timu yetu ya vijana chini ya umri wa miaka 20 na akaperform vizuri sana.
Oscar, shikilia hapo hapo, tutarejea.
Wasafi Festival, Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Friends of Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust, Esma Platinum Shop na Tan Air Cargo.